Kwa taarifa zilizotufikia muda huu ni kwamba kocha wa Taifa Stars tayari ameshafungiwa na shirikisho la mpira barani Afrika, yaani nazungumzia CAF, baada ya kutoa kauli zake ambazo zilionekana ni kauli ambazo si kauli nzuri kwenye soka na ni kauli ambayo ilionekana kama ni ya kichochezi baada ya Taifa Stars kupoteza baada ya kukicheza na Morocco, na ndipo kocha wa Taifa Stars alizungumza maneno fulani ambayo ilionekana ni kama shirikisho la mpira CAF halitendi haki kwenye kupanga timu ambazo zinakutana kwenye makundi, na ndipo ambapo kocha wa Taifa Stars aliposema kwamba kundi hili na kwamba Taifa Stars kupangiwa na Morocco ni njama ambazo zimetengenezwa, na maanisha kwamba kama kuna rushwa ambayo tayari imefanyika kwenye michezo na ikapelekea Taifa Stars kupangiwa timu ambazo zina ubavu mkubwa, ambazo zina uwezo wa kuifunga Taifa Stars, yani nazungumzia kama Morocco ambapo ilipokicheza na Taifa Stars na kubahatika kushinda magoli 3-0, na kocha alinukuliwa kwamba akizungumza maneno hayo ambayo yalionekana kama ni ya kichochezi, basi shirikisho la mpira barani Afrika yaani CAF likachukua jukumu la kumfungia kocha huyu. Na nimefanya research kwa kutathmini kuangalia kwamba mashabiki wa Taifa Stars kama tunavyojua kuna michezo muhimu ambayo inatakiwa kuicheza na timu itakuwa katika mazingira gani baada ya kocha mkuu wa Taifa Stars kusimamishwa. Anamaanisha kwamba timu itakuwa na hali gani, anamaanisha kwamba ile psychologically ya wachezaji itakuwa ipo comfortable au itakuwa imevurugika kupitia hiki ambacho kimetokea na kocha kusimamishwa. Lakini ukitazama wadau pamoja na baadhi ya mashabiki wameonekana kufurahia swala hili la CAF kumfungia kocha huyu na kusema maneno ambayo sio ya kiungwana kwenye soka. Na baadhi ya mashabiki ambao nimejaribu kuangalia maoni yao, nimejaribu kuwapitia, ni kwamba wanadai wamefurahishwa, si kwamba kufurahishwa kwamba kwa ile kauli ambayo iliyosababisha kufungiwa, bali ni kuonekana kwamba amekuwa hapangi kikosi kizuri pale timu inapokuwa imezidiwa na kusababisha timu hii ya Taifa Stars kufungwa. Na ndipo mashabiki wakasema basi kwenye mechi ambazo zimesalia tutakapokuwa na kocha mzawa itakuwa ni rahisi zaidi kuwajua wachezaji wa Tanzania na muda gani ambao wanatakiwa kufanywa sabu, kupanga kikosi. Kwa hiyo mashabiki wamesema kwamba ni wakati mzuri sasa Taifa Stars kufanya mabadiliko au kufanya mapinduzi kwenye matokeo baada ya kocha huyo kusimamishwa na CAF. Sasa kwa baadhi ya wadau na wengine ambao wameonekana kuunga hoja hiyo ya CAF na wengine wakijaribu kwenda tofauti na ile kauli ya CAF ambayo wamemfungia kocha huyu wa Taifa Stars, na ndipo tuweze kusema kwamba tusubiri nini kitatokea, lakini nadhani CAF wako sahihi kwa ajili ya kulinda ile picha ya football. Namaanisha kwamba football sionekane sehemu ya watu kujipatia rushwa, bali football haihitaji kuwa na siasa, bali football inahitaji kuwa na vitendo vingi. Namaanisha kwamba tusiwe walalamikaji sana kwenye football na baadhi ya kulalamikia taasisi ambapo hakuna lazima wote kulalamikia. Kama ni kikosi kukutana na timu si tatizo, kwa sababu timu zote wachezaji wote wanatumia miguu miwili. Kwa hiyo si kwamba kuna timu ambayo ina wachezaji ambao wanatumia miguu sita ambao watakutishia. Kwa hiyo kama inatumia kila mchezaji ana kila timu ina wachezaji ambao wanatumia miguu miwili, kwa hiyo nadhani hilo si sababu ambayo kumfanya kocha.